Jeshi la polisi mkoani Kagera linamshikilia kijana mmoja aitwaye Derrick Dambuve mwenye umri wa miaka 26 kwa kumuua mke wa mtu aitwaye Helda Amon mwenye umri wa miaka 28 na mwanae Gladness Amon mwenye umri wa miaka 2 baada ya kumfumania mwanamke huyo akifanya tendo la ndoa na Kajere Ibrahim nyumbani kwa Derrick. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, Revocatus Malimi, amesema kuwa tukio hilo limetokea Agosti 22 mwaka huu katika kijiji cha Mukoma wilayani Ngara mkoani Kagera, na uchunguzi wa awali umebainisha kuwa Helda alikuwa mke wa mtu ambapo yeye na mwanae Gladness walikwenda kijiji cha Mukoma kwa ajili ya kushiriki mnada wa gulio. Akiwa gulioni hapo aliingia kwenye kilabu cha pombe ambako ndiko alikokutana na Derrick na kuanzisha mahusiano. Malimi alisema wakati Helda na mwanae wanaendelea kumsubiri Derrick nyumbani hapo, ndipo Kajere alipofika, ambaye naye alimwomba Helda waanzishe mahusiano, ombi ambalo lilikubaliwa na kuanza kutenda tendo la ndoa nyumbani kwa Derrick. Kufuatia fumanizi hilo, Derrick alimpiga Helda kwa kutumia silaha mbalimbali ikiwemo kifaa cha mazoezi cha kunyanyua kwa ajili ya kutunishia kifua na kumsababishia mauti. Baada ya Derrick kuwa tayari amemuua Helda, naye mtoto wa Gladness alianza kulia, jambo lilomsababishia Derrick hasira na kuanza kumshambulia kwa kumpiga na kifaa hicho cha mazoezi na kusababisha kifo cha mtoto huyo. Gladness alianza kulia, jambo lilomsababishia Derrick hasira na kuanza kumshambulia kwa kumpiga na kifaa hicho cha mazoezi na kusababisha kifo cha mtoto huyo. Sasa Derrick anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya Helda na mtoto wake Gladness, na upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Mtazamaji wa Medani TV, kwa habari zilizosheheni uhakika wa mambo, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter.